Wakibandua na bandika kule, wacha Ruto atawale.
Haya, mikono juu, mikono juu, kidole juu, kidole.
Wacha Ruto atambae, wacha Ruto atawale.
Ngoja. Oye, ngoja, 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 ngoja. Gavana ameongea vizuri. Amesema mambo mazuri. Gavana, wapi pesa?
Sasa mimi nawauliza hapa, kila mmoja anamuona anayetoa, nikipiga piga hesabu zangu. Kwa hivyo mimi nitoe bila hesabu, sio? Bila hesabu yoyote. Haya, yangu 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Asanteni sana wana Mombasa.
Mombasa oye!
Wacha Ruto atambae.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo DJ. Omar Mwinyi tangaza.
Aya, Mombasa oye! Mombasa oye! Aya, hapa mwapenda kina mama. Rafiki yangu Suleiman Shahbal amesema 300,000 juu yake. Wakina mama oye! Asante sana. Thank you.
Da. Wewe. Huyo niombaye kofia nimpe nsimpe? Nimpe. Iende. Haya, chukua. Iko nini? Kwani ni shilingi ngapi? Kwani ni shilingi ngapi? Mombasa oye! Mombasa mambo! Muko ngangari. Muko ngangari kinoma. Kama ni noma noma. Kama ni mbaya mbaya. Kama ni noma noma. Kama ni mbaya. Nilikuwa kwa namwambia Mheshimiwa Deputy President. Namwambia Mheshimiwa Deputy President, ile noma noma ilikuwa yetu hapa Mombasa, sivyo? Mheshimiwa Deputy President akapita nayo na ikaenda. Sasa imekuwa ni noma si noma, ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. Bas, mimi ndugu zangu wameshasema. Jambo la kwanza, wale ambao walikuwa wanaangalia runinga leo asubuhi, wale ambao walikuwa wanaangalia runinga leo jana, sorry. Wewe kazi yako kuoza watu Kwale kule, njoo waoze watu wa Mombasa hapa.
Mombasa oye! Wale ambao hawana wake wainue mikono, na wale ambao hawana mabwana wainue mikono. Haya, tukitoka, Mheshimiwa Mwinyi unisaidie pale SGR tuweze kuwavukisha tukawawezeshe kule. Your Excellency the Deputy President, samahani kwa kufika kuchelewa, lakini tulikuwa sote Kwale na wale wazee wetu wa vipepeo kidogo walihama wakaenda Zanzibar, sasa tunapata shida, lakini nimefika. Sitachukua muda mrefu, nataka tu kujua kama watu wa Mombasa, hebu nione mikono ya tutam ya Daktari William Samoei Ruto. Kule Kwale tumesema ni two term, na hapa Mombasa mnasemaje? Kwale tumesema gari yetu ni KBB 10 bila 10 bila, na wale ambao wanaendelea ni kazi bila, kama wakina Your Excellency waziri hapa, si yako ni kazi bila break, na wakina Omari Mwinyi na Mheshimiwa Zamzam naye yake ni 10 bila bas, na Machele pia naye 10 bila break. Bas, kwa sababu ya muda mimi nitatoa hiyo furaha ya kwamba pia kumbe Mombasa ni two term. Mombasa ni William Ruto ni two, na Kindiki naye Na mawaziri wetu. Mimi sina la ziada, kwangu ni kuja kutoa shukurani yangu na kuweza pia kutoa mchango wangu. Sijui hapa Mombasa kikapu ndio hiki, 50,000. Asanteni, Mwenyezi Mungu atubariki.
Haya, kabla niseme yangu, nawauliza Mombasa, nawauliza jana tukiangalia runinga asubuhi tuliona pale ikulu ya Nairobi rais alipokea vijana wa Nairobi na kina mama wa Nairobi, akawapa bidhaa za biashara. Na wauliza watu Mombasa, tupange muende ikulu ama tusipange? Tupange, tupange. Tumwambie gavana atafute mabasi, rais aweke vitu, mukanyage ikulu, mutoke na bidhaa za biashara. Tumekubaliana? Wale wanasema wataka kwenda ikulu waoneshe namna hii, namna hii, namna hii. Hey! Your Excellency the Deputy President, the people of Mombasa are waiting to be welcomed in the State House in Nairobi. Ni kweli si kweli? Tutavyoga tuvyogi? Ikulu tutavyoga tuvyogi? Namna hiyo. Na mimi nataka niseme, kwa sababu wengi wamesema hii Kenya haikuanza leo. Hii Kenya haikufanya nini? Hii Kenya imekuwa na marais. Hii Kenya imekuwa na manaibu wa rais. Hii Kenya imekuwa na mawaziri. Lile la ukweli wa Mwenyezi Mungu, what William Ruto has done for us, no other president has done for us as the people of Coast. Mimi nataka niseme ukweli na niwaambie kuna watu watakuja kuwachocha. I want to tell you today, kuna watu watakuja kuwachocha na wawatie hisia kali, wawajaribu kuwachocha muone kama wao ni watu wazuri. Nataka niwaulize mahasimu wa William Ruto, hapo ndani kumekuwa na manaibu wa rais, kumekuwa na mavice president, kumekuwa na mawaziri, tumekuwa na maattorney general hapo. Waliwafanyia kitu nyinyi hata siku moja? Walikuja hapa Tononoka hata siku moja? Waliwachangia hata siku moja? Nataka niwaambie kitu chengine. Mimi kama waziri wa serikali ya William Ruto, yale miradi ambaye yako kwangu peke yangu katika jimbo la Pwani, hapa Mombasa, Kisauni najenga bandari ya wavuvi, Likoni najenga bandari ya wavuvi, Kilifi najenga bandari ya wavuvi, Lamu najenga bandari ya wavuvi, Msambweni najenga bandari ya wavuvi, Shimoni bandari kubwa ya 2.7 billion ya wavuvi tumejenga hapo Shimoni. Nauliza, hii Kenya imeanza leo? Hii Kenya imeanza leo? Hii Kenya imeanza leo? Ukiangalia kutoka ufuo wa kutoka Shimoni mpaka Kiunga, tumepeana watu katika wizara yangu peke yangu maboti yasopungua 127. Kwani hakukuwa na marais zamani? Na wauliza, hayo yote yamefanywa. Na mimi nataka kusema ukweli, na ukiniletea noma noma, ukileta mbaya mbaya. Hapo zamani hakuna hata rais mmoja alikumbuka watu wetu wa jimbo la Pwani. What are you talking about, my friend? Unaniambia nini wewe? Unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Alafu unakuja hapa uchoche watu. Uchoche watu. Ama nyi mshachochwa? Nyi mchochwa? Nataka niwaambie kuweko kwetu sisi. Mimi nikiwa pale na nimetangaza kila mahali, saa hii jimbo letu la Pwani, hapa Mombasa, kule Kwale, kule Kilifi, nimeambia hata administration ama watu yangao kufukuza watu wetu katika mashamba yao yaingie katika kaburi la sahau. Ama tujaelewana paka hapo? Tumeelewana paka hapo? Hata huyu Omar Mwinyi huyu siku hizi yualala vizuri. Zamani muhula uliopita alikuwa halali, kila siku mabuldoza yako Changamwe yataka kuvunja manyumba. Ni kweli si kweli, maalim? Huyu Bezimba huyu alikuwa halali, kila siku Mabuldoza yako majumbani, nataka kufurusha watu. Ni kweli si kweli? Katika serikali ya William Ruto kuna mtu amfukuzwa? Na mimi niko hapo, mimi niko hapo. Mimi nikija naambia ule county commissioner, mimi kama waziri natoa amri, watu wetu hawawezi kufukuzwa katika mashamba yao. Ama mwelewe hiyo? Amwelewe hiyo? Twafanya hayo kwa sababu tuko na rais wetu ambaye anatuelewa na anatusikiza. Alafu kuna mtu aje awachoche, awachoche, awaambie oh, sijui yule ni mbaya, yule sijui nini. Wewe ulivyokuwa hapo mbona hukuwa mzuri? Ama nawadanganya mimi? Si walikuwa hapo? Walikuwa hawakuwa? Nihesabie kitu kimoja alichofanya. Kiko. Sasa leo nkukumbuka wewe, leo hii ati anakuona wewe mtu wa Mombasa, mtu mzuri. Siku zote ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Na mimi nataka niwaambie, tutaambia watu wetu ukweli. Kuna watu wengine wanakuwa na hisia tu, unachochwa, unafurahi, unapondwa, unafurahi. My friend, between William Ruto, na nakwambia leo unisikie, si mnajua mimi ni mtu wa kusema ukweli ama mjui hiyo? Between William Samoei Ruto na wote wote ambao wanampinga, there is no comparison. Umeelewa? Wewe umewapima wapinzani wake? Umewapima? Umewapima? Wengine wamekuwa miaka 20, tuseme ukweli. Tuseme ukweli. Wengine wamekuwa miaka 20, wengine 15, wengine 10, wengine sijui 30, wengine robo ya muda. Really? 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 Watu wa Mombasa, really? Kuna mtu atakuja kwa jukwaa wachoche hapa. Oh, mbaya yule. Kama ni mbaya, mbaya kwako, kwetu sisi ni mzuri. Kama ni mbaya, mbaya nani? Kwetu sisi ni nini? Kama ni mbaya, mbaya nini? Kwetu sisi ni nini? Nataka niwaambie mimi nimekula timing. Mimi Hassan Ali Joho nimekula timing. Na nawaambia ndugu zangu wa Mombasa, kwa uwezo wake muumba mbingu na ardhi, mimi ninazaliwa katika familia maskini. Mimi nilikuwa naota kuwa mbunge. Watu wa Kisauni wako hapa, wakanienua wakanifanya mbunge wa nini? Sijakaa vizuri, sijakaa vizuri, wakanienua nikawa nini? Gavana. Ama si kweli? Ama si kweli? Mimi nataka niwaombe kwa heshima na taadhima, tukae karibu, tumsaidie, tumbebe, tumjenge, tumlinde William Samoei Ruto. Hapo mbele sasa, hapo mbele sasa, hapo mbele, hapo mbele sasa. Nataka siku moja nisikie Rais Hassan Ali. Ama mtaki nyinyi? Ama mtaki? Ama mtaki? Ama mtaki? Nawauliza swali, pande ile ingine unatoa hesabu, hata tuko huko. Wacha nirudie, wacha nifanye nini? Naomba watu wa Mombasa, watu wa Pwani, watu wote kwa jumla, tukae ngangari na William Samoei Ruto. Tumuunge mkono William Samoei Ruto, tumjenge William Samoei Ruto, tumpigie kura aingie tutam William Samoei Ruto. Hapo mbele, hapo hapo mutasikia nini rais? Wanasema namna hii, nionyesheni namna hii, nionyesheni namna hii. Hebu simameni, simameni. DJ, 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 wewe kamera, wewe kamera, onesha watu wa Mombasa hapa. DJ niwekee kitu, alafu nipe kidole namna hii, nipe kidole namna hii, nipe kidole. DJ, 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 DJ. Tunaenda namna hii. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Wapi nduru na nderemo ya Mheshimiwa Kindiki Kithure, naibu wa rais wa Kenya? Karibu mheshimiwa.
Fire si fire, noma si noma, tutam si tutam.
Haya, tumuonyeshe namna hii, tumuonyeshe namna hii, hapa mbele, hapa mbele, kidole juu, kidole juu, kidole juu, kidole.
Vijana munataka nini?
Haya, rhythm namna hii hapa kwanza, katikati, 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 tunaanza huku.
Na wazee munataka nini? Hadi wa mama munataka nini?
Haya, hivi, hivi,
Ama namna gani?
Vijana munataka nini?
hivi, hivi.
Na wazee munataka nini?
Two term.
Hadi wa mama munataka nini?
Na naomba kwa unyenyekevu, sisemi kwa lazima.
Sisikii, two term. Hey, asante sana.
Ama namna Imefika?
Nikisema tu munasema tam. Tu tam, tu tam. Nikisema tu munasema tam. Tu tam,